Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen ni kwamba Baddest bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimuandama na Rayvanny unajua bwana aliweka posti kuhusiana na issue ya Baddest, lakini at the end of the day ni kwamba Baddest ameamua posti ushahidi. Baddest ameamua posti ushahidi kuhusiana na suala ambalo analizungumzia kufuatia kwa tuhuma ambazo amekuwa akimtupia Rayvanny kwamba wamemuibia wimbo wake. Wimbo ambao Rayvanny ameuimba na Harmonize, producer ni Estokizi. Kwa hiyo Baddest amempa tuhuma hizi Estokizi pamoja na Rayvanny kwamba amemuibia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Sensema. Umeona bwana, so hivyo ndivyo michongo ilivyokuwa. Sasa tumepita katika page tofauti tofauti na kuna baadhi ya page wamekuja wameripoti na kuweka wazi kuhusiana na posti ambazo alizoziweka Baddest kuhusiana na swala hilo, na ni jambo ambalo kiukweli bwana linaonekana kabisa kwamba hili jambo limekuwa zito sana, kwa sababu Rayvanny aliweka ujumbe kwenda kwa Baddest, alafu Baddest naye pia amekuja kumjibu Rayvanny kwa posti ambazo zinaonyesha ushahidi kwamba walikuwa wamesha rekodi ngoma muda sana tokea mwaka jana, lakini at the end of the day imekuja kutoka mwaka huu na wamefanya na mtu mwingine, ambapo wao walisha rekodi tokea mwaka jana mnamo tarehe 20, ambapo walisha rekodi tokea mwaka jana. Unaona? Na alikuwa kila siku Baddest anamuuliza Rayvanny kwamba ile ngoma tunaitoa lini? Tokea tarehe 25 April. Umeona, tokea mwezi wa 4 Baddest alikuwa anamuuliza Rayvanny kwamba ngoma tunaitoa lini, tunaitoa lini. Rayvanny akawa amjibu au sometime anamjibu anamwambia kwamba subiri, kuna project ninafanya. Alafu at the end of the day ngoma imetoka, Baddest amefutwa, ametoa na Harmonize. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Rayvanny by the way aliandika ujumbe huu hapa, aliuandika huu ujumbe kwenda kwa Baddest baada ya Baddest kuonekana akiwa ameanza kulalamikia swala hilo kwamba ameibiwa wimbo wake na Rayvanny. So Rayvanny akatuma ujumbe kwenye Insta story yake akamwandikia Baddest kwamba to my homeboy Baddest, unajua vile na kukubali na hatujawahi kuwa na tofauti hata mara moja. Speaking about Sensema, wewe unajua ukweli kuwa ule wimbo tuliuandaa mimi na Zombie, yani Estokizi ambaye ndo producer wa hii ngoma, na tukatamani uwe sehemu ya wimbo huu na ukatumiwa, ila nilisubiri mrejesho bila mafanikio na sisi tukaendelea na project. By the time umemaliza, sisi tuko na plans zingine kabisa. Rayvanny huyo akaendelea kuandika hapa Rayvanny kwamba mbali na hapo timu yangu walikupigia na kukuambia kwamba nini kinaendelea, na shangaa imekuwaje hadi mambo yamefika huku. Pengine haikuwa riziki kwa upande wako lakini sisi watoto wa nyumbani tunafanya kazi, tushafanya kazi na tunafanya kazi, na huu sio mwisho wa kufanya kazi zingine. Ameandika hivyo Rayvanny. Sasa baada ya Rayvanny kuandika hivyo, sasa hii ikaonekana kama vile labda Baddest mwenyewe alikuwa hataki yani Baddest yeye ameshirikishwa, alikuwa anataka yani ilitakiwa Baddest ashirikishwe na hii ngoma ni walikuwa wanaiandaa Estokizi na Rayvanny, lakini Baddest mwenyewe amechelewa kutuma verse, hivyo basi wenyewe wakawa wamesha move on na mambo mengine, wakaamua wamshirikishe Harmonize, kipindi ambapo sasa ndio Baddest anakuja kutuma verse, ilikuwa too late. Na pia vile vile Rayvanny anasema kwamba baada ya kuona kwamba Baddest amechelewa kutuma verse, wakati huo wao wameshafanya hiyo ngoma na Harmonize, basi tayari timu ya Rayvanny walimpigia Baddest kumjulisha kwamba bwana, ile ngoma tayari huko washafanya na mtu mwingine. Umeona? Lakini Rayvanny ndo maana anashangaa, anakuambia kwamba anashangaa hizi habari zimefika huku. Sasa Baddest amekuja kuvujisha chats za kwake yeye na Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo hapa kuna chati za Rayvanny na Baddest nitakusomea, lakini pia kuna ujumbe ambao Baddest ameuandika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo na yenyewe pia inaeleweka kwamba anazidi kuonyesha kwamba hana kinyongo, lakini walichomfanyia yeye hajapenda, ila hana kinyongo na amewapa bless kwamba waendelee na mambo yao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kabla hujafika huko, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe na pia vile vile unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba Baddest ameandika kwamba Chui my brother, ni bora uongee ukweli tu, mimi nina ushahidi wote. Pengine Zombie alikuficha, sio kosa lako. Mmeokota dodo wanangu, Kuweni na amani. Umeona bwana? So huo ndo ujumbe wa Baddest kwenda kwa Rayvanny baada ya issue hiyo ya hiyo ngoma kudai kwamba ameibiwa. Umeona bwana? Na yeye anadai kwamba huenda labda kuna vitu ambavyo yeye alikuwa havijui kuhusu hii ngoma, labda S2kizzy hakuwa amemweka wazi Rayvanny. Kwa hiyo Baddest anamaanisha kwamba Rayvanny yeye hana makosa, tatizo bwana hapa lipo kwa S2kizzy hakumweka wazi. Kwa hiyo kuna siri nyingine ambazo S2kizzy anazijua, Rayvanny hazijui, Baddest ndo amekuja kufunguka hivyo. Umeona bwana? So hivyo ndo mchongo ulivyo. Lakini hawajaishia hapo, wakaendelea. Akaendelea hapa Baddest akasema kwamba mimi nilikuwa nawatafuta nyie, alafu mnadanganya kwamba mlikuwa mnanitafuta, ila industry hii, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Umeona bwana? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba yeye kwa mujibu wa Rayvanny alivyosema ni kwamba ni tofauti na vile ambavyo anavyozungumza hapa Baddest. Baddest anadai kwamba yeye ndo alikuwa anawatafuta wakina S2kizzy na Rayvanny. Umeona? Na sio kwamba eti wakina Rayvanny na S2kizzy walikuwa wanamtafuta Baddest ili wamweke wazi kuhusiana na hii ngoma, au kwamba labda wamwambie kwamba hii ngoma bwana tayari tumeshafanya na mtu mwingine. Umeona bwana? So hivyo ndivyo hapa Baddest anachosema. Kwa akamalizia kwa kucheka tu kwamba industry bwana hii ina mambo mengi, alafu aka move on, lakini akavujisha pia hizo conversation za kwake yeye na Rayvanny kwamba tarehe 25 April hapa inaonyesha kwamba yeye Baddest alimtumia message Rayvanny hii tokea tarehe 25 April, yani mwezi wa 4 tarehe 25, ni kwamba Rayvanny alimtumia, ni kwamba Baddest alituma message kwenda kwa Rayvanny kwamba akamwambia, baba, dude letu sensema lile muda wake ndo huu, ambapo hii message haikujibiwa. Kwa hii ngoma kumbe tayari walishaiandaa tokea tarehe 25 April, lakini haikutoka, imekuja kutoka mwezi Juni, yani mwezi wa 6. Tokea mwezi wa 4 ilikuwa iko tayari na walifanya na Baddest, lakini imekuja kutoka mwezi wa 6 na imekuja kutoka akiwemo Harmonize na Baddest hayupo. So hivyo ndo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako. Unavyoona wewe hapa ni kwamba nani hajatendewa haki, nani katendewa haki, nani anaonekana ameonewa, hii ngoma ni ya nani? Na yani unaona, kwa sababu hii swala bwana sasa hivi kadri ya siku zinavyozidi kwenda na muda unavyozidi kwenda, hatujajua bado which is which. Lakini it is what it is. Ngoma imeshatoka, ngoma ni kali, inaitwa Sensema. Harmonize ameshirikishwa humu ndani na Rayvanny. Baddest analalamika, anawalaumu Zombie, anamlaumu Zombie ambaye ndio producer ni S2kizzy na Rayvanny. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.